Kuibiwa vipochi na hata simu zao vinaendelea kuongezeka kila kuchao katika miji mikuu. Je, ni nini inachangia hili? Hebu tusikie.
Majina yangu ni Francis Mwema, I'm a taxi driver.
Tukiangazia state ya security yetu ya saa hii, kuna cases mingi zimeongezeka za watu kusnatch simu, vibeti. Ni nini inaweza kuwa inachangia hiyo mambo?
Basically hii inachangiwa na ukosefu wa kazi. What I'm trying to say, watu wengi hawana job, so they have to hit. Na hii story ya corona tena ndo hii sasa, everybody anafikiria ni nini kitu anaweza fanya ndo apate kakitu.
Kitu ile inachangia sana ni haswa vijana wale hawana kazi, alafu kuangalia side ya pesa imerudi chini, so hiyo ndio inachangia.
Kama sahii ukiangalia kwa hii dunia ya sahii kuna COVID, si ndio? Halafu kuna ile pia tunasikia kuna pesa inatoka isaidie mayouth nini hiyo ya COVID. Unapata hiyo do hata ikitoka badala isaidia itembezwe venye inafaa, haitembei, hao wakubwa wanakula. Kijana kama mimi niko hapa niko na njaa. Nakaa hivi nimetafuta kazi ya kufanya, makazi zimeisha, watu wamefutwa, natafuta kazi nakosa. Napata na rafiki yangu ako na bodaboda anapigaga mambo ya wizi, mbona nisiingie kwa wizi? Eh? Na nikiingia ni lazima nahakikisha kweli nafanya venye yeye amenionyesha ndio nipate hiyo do. Juu hata kama hakuna kazi, kuna venye serikali inafaa inatuangalia tupunguze wizi, na kama watuangalii wizi itaendelea. Ndio unapata kama sanse kama huyo wa juzi Githurai 45 alifanywa nini? Alipigwa tapo juu ya ufala tu, na si ati ni kupenda kwake, ni ile serikali haiangalii vijana wanataka nini na ama ni nini tunaweza wekea vijana wasaidike, waache kuiba vitu ndogo ndogo. Na kama askari anafanywa hivyo, raia wa kawaida anafanywaje?
Sana sana kile kinafanya kama vijana hawana kazi, wengine walijiachilia tu hivyo. Unajua kuna kama hutaenda kazi, kwani nani ataenda kukufanyia kazi? Wako tu hivyo, na kazi dunia imeharibika saa hii, kama sana sana Kenya haina kazi. Tangu wakati hii ya corona ilikuja, wale hata walikuwa wameandikwa, wengine wametoka kwa makazi, wako tu hivyo, na hakuna hata usaidizi walipewa hata na hii serikali, hakuna kitu wamefanyiwa. Mtu amekomboa nyumba, ako na watoto. Kuna wengine hata bibi walienda wakaacha hata mboma juu hata chakula wala nini, hakuna kitu inatendeka. Saona sasa mtu kama ni bibi alienda kwao, vijana wanaachwa hivyo. Sasa mtu anatafuta namna juu hata hana pesa, hana kitu, hana mzazi, hana kitu chochote, ndiye anatoka huko kwa barabara aende akafanye mambo ile anafanya.
Waogopi juu hakuna serikali, hakuna serikali by the way. Hayo ukiona saizi hapa hivi venye tuko, kuna government kweli? Labda yeye ni mtu mmoja tu hapa hivi peke yake. That means government yetu, government, no, not the government ile kubwa, hii kadogo yetu hii ya kutekea, ya kuangalia hii yetu hii kama hii kwa chief hapa hivi. Ha? Wako weak. Wako weak.
Kitu iko ni watu hawana kazi, lack of finance, wengine hawana kazi, lakini ni ajira tu ndo inaleta hizo insecurity zote.
Kama wizi hapa tunaweza sema, unaona kama hii familia yetu hapa Rombosa, tuna job, poverty iko high, so inafikia point yenye inabidi tu umeshughulika.
I guess msimu huu watu wengi hatuna kazi, tuko idle, so kila mtu anajing'ang'ania kupata share yake vile anaweza.
Kwa majina naitwa Warui Simon, mimi ni mfanyikazi wa Nairobi. Kuna baadhi ya vitu mingi zenye huwanga zinachangia wizi wa simu. Kitu ya kwanza, wacha tuchukue scenario kama ya clip ina trend kwa online, kwa social media. Kulikuwa na scenario pale Roysambu, polisi aliibiwa simu kama ako kwa kazi yake pale akifungulia traffic. Kitu ya kwanza inaweza kuwa ilichangia hiyo wizi ya simu ni wale vijana hawana kazi. So unapata wale vijana wanatembea tu mtaa wakiibia watu simu. Kitu ya pili yenye inaweza changia ni economy. Unakuta Wale vijana wanataka wakuwe na pesa kwa mfuko, lakini wakipata hata ile pesa kidogo, baadhi ya nini, tunaweza sema aje, bei ya vitu iko juu na gharama iko juu. Unemployment ndio inachangia sana.
Kama ni watu wengi hawana kazi, kwa nini waibe simu na si mtu aende ushago akalime, kwa nini waibe?
When you don't have anything to do, you'll do anything. So what is happening ni kwamba hata si simu peke yake, watu wanaiba kitu yoyote ile inaweza katoka kitu, katoka do ile unaweza uza upate kitu. It's all about eating. Kuacha wizi ni kwanza, unajua watu wanaiba sababu hawana kitu. So the only thing story ya wizi ndio iishe ni mpaka these people to be empowered, upate wako na kakitu kwa mfuko. Motorbike ni njia mzuri ya hautajulikana vile umeenda. Like for example, uliona hii story ya ule askari alinyang'anywa simu. Huwezi kuja kwa karau hivi kama amesimama umnyang'anye, mpaka umnyang'anye kaa unaepa. So the only way ilikuwa kuepa tu hivyo. Ukiangalia hata number plate ya hiyo pikipiki labda ungeweza kuijua sababu ya ile speed walienda nayo. Basically they were purpose to come and steal. We do face this.
So kuangazia hiyo story itakuwa mbaya sana, manake sasa kama vijana hawana kazi na wananyang'anya polisi wale wanafaa kutupatia nini usalama, unaona ni kuna ugumu kubwa sana.
Sasa unajua watu wote wakuangi na maono kama moja. Kama mimi nilikuja huku niko mgeni, hata sijakaa sana. Nilikuja huku 2020 January 24. Nikaajiriwa kwa kibanda ingine na mama mwingine hapo. Saa ile hapo tulikaa, mimi nilikaa nikigonja gonjeka juu hapo kulikuwa na baridi sana. Ndio niliamua kukufungua yangu. Juu saa hii mimi nimekomaa akili si kama hawa vijana. Ndio nilitafuta yangu kama hapa na nikaanzia kufanya, na saa hii nanifanya ninalipa nyumba, hata nalipia wajukuu school fees. Na hii kazi unaona hapa. Juu nilikuja hapa nikafungua August last year. 2020 nikafungua August na November nilipata pesa nikaweza kufungua ingine Muthurwa. Saa hii nimetoka Muthurwa kuuza nyanya na saa hii nimalizia hapa. Asubuhi naraukanga saa 10 usiku naendanga soko nauza mpaka saa 4 saa 5. Nakuja hapa nitatoka saa 5 usiku. Kujikasa na kujitahidi sana. Ndio sasa wengi wameshindwa kufanya.
Sasa society sasa ni kama wewe na mimi. Ha? Nafasi sisi tuko chini pamoja tuongee and then tujue venye security itakuwaje.
Hapo hakuna security. Kitu iko ni kama polisi anaweza ibiwa, what about me? Mimi tu raia wa kawaida. Si hata utauliwa polisi mwenyewe akiangalia. Juu yeye mwenyewe pia ana say. Kama yeye ndo anaibiwa, hapo hakuna security. Kitu inachangia sana, polisi pia wamekuwa reluctant. Polisi wamerelax sana. Unapata hii corona pia imechangia mambo mingi, imefanya wazazi wengine hawana kazi, hawana pesa. Sasa unapata kama ya kukula peke yake ni shida. Sasa school fees atatoa wapi? Sasa unapata labda huyu kijana ndo aende atafute ndo alete familia.
Kama hauna opportunity inaweza kuwa ngumu sana kufanya hata hiyo biz ndogo yenye inaweza kupatia kitu. So at least tunaweza pata kitu. Kama tunaweza pata kitu kidogo, tunaweza fanya hiyo shughuli ndogo. So juu hiyo story tunaweza sema hiyo story yote imechangiwa na umaskini, poverty iko high. Kama sasa hivi unacheki serikali, hakuna job, hakuna msee ako job, so inafikia point yenye hata huyo karao anaweza bado ibiwa juu hakuna kitu mtu anafanya mtaani.
Hiyo saa hii inaogopesha cause kama wale watu wenye wanafaa kutuwekea security ndio wanafanyiwa hivyo. Sasa sisi wanyonge tutafanyiwa aje? Inashtua kabisa.
Usalama wetu hauko sawa sawa, sababu ukiangalia kama tuseme kama polisi wao wenyewe ndio wanaibiwa, Mkenya akitembea hapo hata yeye hatakuwa salama. So ni sisi wote tuungane, tujue vile tutasolve hii issue ya vijana kuacha wizi, tuwa enlighten. Tunaweza anza forum za kudiscuss Forum za kudiscuss vile tutapunguza wizi sana sana kwa vijana. Unaweza pata kijana anatembea tao, anakufuata, anakusnatch handbag, anakuibia simu, anakuibia pesa, anakuacha tao ukiwa stranded. So in order to avoid all that, we need to have some forums zenye tuta enlighten vijana kuhusu kuacha wizi, kuwapatia tu biashara tudogo tudogo. Kama ni tuseme in constituencies, tunaweza waekea tu project twa serikali kama kuosha magari, kuoshanga bike, car wash, kuosha carpet za nyumba, tu vitu kama uto, hata kuuza vitu kama plastic. Unaona, tule tukombe twa plastic, vijiko za plastic na tu vitu kama uto.
Na the government inafaa kufanya nini ndo pia isaidie?
Kitu government inaweza fanya, because hata tuseme umeibiwa na mtu sahii na mpelekane pale Buruburu, akiwa na watu wao atatolewa, utabaki tu wewe ndio uliumia, wewe ndio ulinyang'anywa na ikaisha hivyo. So what I can say ni kwamba kila mtu akuwe na shughuli, akuwe anafanya kakitu to keep them busy, because most of the people who do this, by the way, kuiba si kitu ya leisure. Ukiona mtu anaiba, anaiba ndio apate kakitu. So if people can be busy, it's all about enlarging our resources, enlarging kila kitu yote ile inafanywa. Upate vijana wanaamka wakifanya kitu wakikuwa busy, that one will kind of end it. Usalama si mzuri, ni kubaya. Wewe ndio ukae na vitu zako. Ile kitu naweza sema ni okay, to those that are doing this, maisha ya crime hakuna mahali inafikisha msee. So ningesema tu kila mtu atafute kitu anaweza fanya, ajikibisi, at least ajimundu kaa yeye mwenyewe bila ku make life out of crime. Yes.
Ni serikali ingeangalia side ya kazi kwa vijana, mostly kazi kwa vijana na zile inaitwa youth funds, at least kuwapatia inaitwa pesa ya kufanya biashara, wakuwe busy na maisha yao. Mtu akipatikana amesnatch anafaa kupelekwa kwa police, at least huko security yake itakuwa salama sana kushinda sasa vile mob justice wangempiga ama askari mwenyewe angempiga.
Juu hata kama hakuna kazi, kuna venye serikali inafaa inatuangalia tupunguze wizi, na kama watuangalii wizi itaendelea. Ndio unapata kama sanse kama huyo wa juzi Githurai 45 alifanywa nini? Alipigwa tapo juu ya ufala tu, na si ati ni kupenda kwake, ni ile serikali haiangalii vijana wanataka nini na ama ni nini tunaweza ekea vijana wasaidike, waache kuiba vitu ndogo ndogo. Na kama askari anafanywa hivyo, raia wa kawaida anafanywaje?
Kama hao vijana kuna makazi mingi kwa hata kwa hii barabara, watoto waweza pewa hii makazi wanaenda wakifanya. Unajua ule mwizi aweza kuwa hata ule alikuwa akienda kuiba, hata mwenye kumbeba hakuwa akijua anabeba mwizi. Alibeba tu mwabiria akidhani anaenda safari zake, naye ako na nia ile anaenda kufanya huko. Lakini kama uko na kazi huwezi fanya mambo mabaya. Kama ni government wakae waone hawa vijana hawana kazi, wasaidiwe. Na si ati wasaidiwe na pesa, juu hata akisaidiwa na pesa, unajua wengine ni walevi, wanavuta mabangi zao. Ukikuja utakula tu kawaida, hilo ulizoea kukula bure tu. Sasa lakini ukiwa kazi, unajua utakuwa ukiamka na unaenda kazi kila siku.
Government nafaa sasa atuongezee crown wakuwe, yani wakuwe bodyguard yetu nyuma zaidi. Wacha sisi ndio sisi tutasaidia, tutamsaidia serikali kidogo kupata hawa watu, but kama hawako mwenyewe siwezi kuface ati nikuje wewe ni mwizi ha? Kama kuna serikali sasa, hata mimi niko spy ama niko nini nini na ifaa hivyo. At the end of the day wewe mwenyewe ama utafukuzwa hiyo area juu yao waizi hao. Ha? Hata nafaa zingine pia kama ni waingilie wakuja huku chini tujue venye tutafanya.
Kitu iko ni kuanzisha tu ma organizations, watu wakuwe busy, okay, unajua ukikuwa busy akili utafikiria kitu ingine. Kitu iko tu ni tuanze, au wakubwa wetu watuanzishe ma organizations za kutusaidia.
Nyi kama society mnafaa kuangalia youth man. Ma youth man wako wengi, wako idle, jobless.
Tunafaa kufanya ma project zenye zinaweza saidia watu. Hata ukiangalia hapa around, wasi wengi wako jobless. Toka corona ingie mpaka sahii, si kila mtu amerudi mahali alikuwa anafaa. So watu wengi wako jobless, na kama mnaweza fanya project zenye zinaweza fanya watu wakakuwa busy, I think insecurity inaweza pungua. Government inafaa kupatia support sana ma youth man, wapatie mashughuli. Kuna hata kama ball, wanafaa kufanya vitu mingi, wapatie watu shughuli zenye zitawa put out of hii insecurity, juu inafanya watu wanaingia, wana involve such cases.
Pia sheria imekuwa sijui aje, unapata mtu ameshikwa amepelekwa with some time, ama akishatoa hiyo, akitolewa na bond anarudi tu anaanza kutuibia tena. So mi naomba hata kama ni mob justice, watu wanachapwa, ukipatikana unaiba unauawa hapo. Tunapunguza polepole hivyo. Kama kunaweza kuwa initiatives za kuunganisha, kama ni youth wanatengeneza groups, kila mtu anapata kuingizwa kwa hizo groups, wanafunguliwa hizo development things za kufanya hizo kazi, wanakuwa na kitu ya kufanya. Ama kuna wengine pia wanatumia hizo drugs wakuwe rehabilitated, alafu watafutiwe kitu ya kufanya.
Mwizi ni mwizi. Either ways, either ameiba kijiko ama amekuibia 10 bob, mwizi ni mwizi. Mwizi ni mwizi. Mtu akishikwa kama ameiba, kitu ya kwanza anapelekangwa kotini. But ukisema tufanye mob justice, tutaumiza vijana wengi sana. So the only thing we can do, tunaweza shika wale vijana tuwapeleke mbele kwa polisi. Kutoka pale tusiwatoe tu hivyo. Hapo ndio narudi nasema tuwapatie miradi. Unaona? Tuwapatie miradi yenye wanaweza fanya ili kesho asirudi tena kuibia the same person mwenye ameibia pale mtaa, ama mwenye ameibia tao, ama mwenye ameibia simu kwa street. So in order to avoid all that, we need to have some forums zenye tuta enlighten vijana kuhusu kuacha wizi, kuwapatia tu biashara tudogo tudogo. Kama ni tuseme in constituencies, tunaweza waekea tu project twa serikali kama kuosha magari, kuoshanga bike, car wash, kuosha carpet za nyumba, tu vitu kama uto, hata kuuza vitu kama plastic. Unaona, tule tukombe twa plastic, vijiko za plastic na tu vitu kama uto.
Unapotembea ni vyema uwe mwangalifu na usalama wako na ule wa bidhaa zako. Christabel Kalunda, runinga ya EBN, Nairobi.